Iran imekubali kuzalisha nyuklia kwa asilimia 60. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA Rafael Grossi, ambaye amesema kwamba Iran imekubali ombi la kuzingatia kurutubisha hadi asilimia 60 ya madini ya urani na kutovuka kiwango hicho. Wakati mkutano wa bodi ya shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya atomiki IAEA ulioanza mjini Vienna, wanadiplomasia waliliambia shirika la habari la AFP kuwa Paris, Berlin, London na Washington ziliwasilisha rasmi muswada wa kuikemea Iran. Azimio hilo linatarajiwa kupigiwa kura siku ya leo Alhamisi, kwa mujibu wa wanadiplomasia hao. Linafuatia ziara ya mkuu wa IAEA Rafael Grossi nchini Iran, ambako pia aliyatembelea maeneo yanayofanyika shughuli kubwa za urutubishaji wa madini ya urani ya Fordo na Natanz. Akizungumza na waandishi wa habari, Grossi alikaribisha kile alichokiita hatua thabiti ya Iran kukubali kuweka ukomo wake wa mpango wake wa urutubishaji madini ya urani. Amesema Teheran imetekeleza hatua za maandalizi ili kuacha kuongeza shughuli hizo. Iran imekubali ombi la kuzingatia kurutubisha hadi asilimia 60 ya madini ya urani na kutovuka kiwango hicho. Lakini katika mazungumzo ya simu na Grossi, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alionya kuhusu kile alichokiita jibu sawa ikiwa bodi ya IAEA itapitisha azimio hilo. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Iran IRNA. Araghchi pia amesema hatua hiyo inakinzana wazi na mazingira chanya yaliyoundwa katika mashauriano kati ya Iran na shirika hilo. Azimio hilo linafuatia lile lililopitishwa Juni ambalo ni Urusi na China pekee zilizopinga, zikikosoa Iran kwa kutoshirikiana na IAEA na kumwomba Grossi kutoa ripoti ya kina kuhusu shughuli za Iran. Wanadiplomasia wanasema lengo ni kuishinikiza Iran kuingia katika mazungumzo ili kukubali vikwazo vipya dhidi ya shughuli zake za nyuklia kabla ya vile vya mwafaka vya mwaka 2015 na madola yenye nguvu kufikia mwisho wa Oktoba. Hata hivyo, ingawa mwafaka huo ulisambaratika baada ya rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump kuiondoa Marekani katika vikwazo hivyo mwaka wa 2018. Ni mkutano wa mwisho wa robo mwaka wa bodi ya IAEA kabla ya Trump kuchukua madaraka Januari, na bado haijafahamika kama atakubali mazungumzo ya aina hiyo. Na kufuatia ripoti za uharibifu kwenye mpango wa nyuklia wa Iran uliosababishwa na shughuli za Israel, Grossi ametoa wito wa sheria za kimataifa kuheshimiwa. Waziri wa Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliliambia bunge la Israel Jumatatu wiki hii kuwa sehemu ya mpango wa nyuklia wa Iran iliharibiwa katika shambulio la kijeshi la Israel mwezi Oktoba, jambo ambalo Iran ilisema hakukuwa na habari za ukweli kuhusu hilo. Ilikuwa ni shambulizi la kujibu dhidi ya Iran baada ya wiki kadhaa za mashambulizi yaliyofanywa na Iran, lakini Grossi amesema anapanga kuzungumza na serikali ya Israel kuhusu suala hilo. Hata hivyo, Grossi amesema kuwa IAEA haizingatii eneo la Parchin nchini Iran kuwa kiwanda cha nyuklia. Mkuu huyo wa IAEA amewaambia waandishi wa habari kuwa hawana taarifa zozote ambazo zingethibitisha uwepo wa nyenzo za nyuklia huko Parchin, ingawa eneo hilo huenda lilitumika hapo awali katika baadhi ya shughuli za uzalishaji wa nyuklia. Kadhalika amesema kwamba hakukuwa na ukweli juu ya mashambulizi ya vinu vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, ameonya juu ya mashambulizi ya vinu vyovyote vya nyuklia si tu kwa Iran, lakini pia na mataifa yote yanayomiliki silaha za nyuklia, lakini pia yenye vinu vya nyuklia kutoshambuliwa. Amesema nyuklia ina hatari kubwa katika maisha ya binadamu na hivyo kunapaswa kila taifa kuhakikisha linalinda vinu vyake vya nyuklia, na ni marufuku kwa mataifa mengine hata yakiwa katika vita kutumia kushambulia vinu vya nyuklia vilivyo katika taifa pinzani. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe. Kubwa tu ni kile kilichoelezwa na IAEA kupitia Bwana Rafael Grossi, mkuu wa shirika hilo ambalo lipo chini ya Umoja wa Mataifa, kusema kwamba Iran imekubali kuzalisha asilimia 60 ya urani, na inadaiwa kwamba Iran ilizalisha zaidi ya asilimia 85, jambo ambalo mataifa yenye nguvu duniani ikiwemo Marekani ilibidi iweke vikwazo kwa Iran kutokana na uzalishaji wa wingi wa uranium ambao ungeenda kuzalisha silaha za kinyuklia. Inadaiwa Iran ilizalisha asilimia 85 hadi 90 ya urani, jambo ambalo lilikuwa ni tishio kwa mataifa hayo yakifikiri kwamba Iran itazalisha nyuklia kwa wingi na kwamba itakuwa tishio katika ulimwengu. Basi endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.